Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Tumo kwenye kipande cha pili hicho cha az-zahratu, kwa maana ya ua. Ajaba, ajaba maana kitu kimempendeza, kitu kimempendezesha. Ajaba fi'il madhi hiyo. Dhalika ismu ishara, kuonyesha kitu kilichoko mbali kile kule. Hamra, kitu chekundu hicho chenye sifa ya kike, lakini nadhara, aliangalia. Almiadu, kitu kukipeleka kwa miadi yake, yani kwa wakati wake. Manzilu aliyun, nyumba ya Ali. Manzilu aliyin, nyumba ya Ali. Tuhitu bihi hadika, imezungukwa na bustani muhmala, iliyoachwa. Ile bustani ilikuwa imeachwa tupu, kwa maana haishughulikiwi. Fiha shajaratun wardi, ndani yake kuna mjiti wa waridi nashifa, uliokuwa shaanza kama kunyauka nyauka kidogo, kwa maana umekosa maji, ushakunywa maji sana, sasa umeanza kunyauka. Fa akhadha aliyun yasqiha kulla yawm, Ali akaanza kumwagilia maji ule mjiti kila siku, hata akhdara, mpaka ukapiga kijani kibichi. Qishruha, ile magome yake yale magome yake yakaanza kuwa yananawiri sasa. Wanabata fiha warakun saghirun akhdar, pakaanza kuota majani madogo madogo yaliyokuwa rangi ya kijani kibichi. Afariha aliyun kathiran bihayatiha, Ali akafurahi sana kwa kupata uhai mjiti ule kukua tena. Wadaaha fi shamsi, akaanza kuweka juani. Wa baada dhalika talat fiha wardatun hamra, hapo baada hapo likachomoza waridi la rangi ya hamra, jekundu hivi. Wa waraquha albarraniyu akhdar, na majani yake yalikuwa ni barrani yenye kupendeza kijani kibichi. Neno hili barrani wanatumia mara nyingi kitu kilichokuwa kizuri chenye kupendeza, au vitu vile vyenye kupendeza pendeza vizuri vyenye kuvutia. Wa baada dhalika tafattahat alwardatu, baada ya hapo akafunguka mawaridi au likachanua waridi. Wa talaa jambaha, na likachomoza pembezoni mwake waridi hilo, wardun ghairuha, waridi jingine saghirun ndogo. Fa akhadhaha aliyun liyandaraha, akalichukua Ali liyandhuraha, ili aliangalie hilo, liyandhuraha abuhu, ili baba yake ndiye akaliangalie hilo waridi. Faajabathu, likampendeza mno baba mtu ilo waridi na hilo ya mjiti. Wakala ya Ali, akamwambia ewe Ali, hadhihi shajaratu la budda an takbara, mjiti huu hapana budi kwamba utakuwa mkubwa. Watatlua fiha wardun kathirun, patachomoza mawaridi mengi ndani yake. Idha saqaitaha kulla yawmin fil miadi, utapokuwa unaumwagilia maji kila siku katika wakati. Kama utakwenda katika ule wakati hasa umwagilie maji, basi kila siku mjiti huu utakuwa unatoa mawaridi. Wallahu aalam.